Fresh.
Okay, so story ya kwanza ambayo tunayo ni kuhusiana na Rammy Galis. As I told you, ni moja kati ya wasanii katika industry ya filamu nchini ambao wanafanya vizuri, though amekuwa kimya kidogo kwa sasa hivi, lakini hiyo sio story. Story ambayo tunayo ya kwanza ni kuhusiana na mafanikio ambayo anatuonesha each day. Few months back alinunua gari mpya kabisa aina ya BMW ambayo alitudodishia kidogo kwenye Instagram. And this time around ana gari mpya ya Land Cruiser Prado ambayo ameinunua recent, and according to maelezo yake tulitaka tufahamu hii ni matunda ya filamu tu au kuna lingine, kwa sababu kuna walimwengu wanaodai kwamba industry ya filamu hailipi kiasi hicho. Kitu gani ambacho kiko behind ya Rammy Galis hadi kupata mafanikio ya kiasi hicho?
Actually, as you know, Rammy Galis nafanya biashara zangu tofauti na industry ya filamu. Na unajua ukishakuwa umeaminika, ukifanya biashara ambayo inaonekana kweli inaleta tija, kwa hiyo sanaa inakuwa sehemu ya kukutengenezea uaminifu. Kwa hiyo nimekuwa trusted mbele ya biashara yangu, na sehemu kubwa ya biashara yangu pia imesaidia mimi kuweza kuendesha gari kama hii. Lakini sio kwamba natupa mkono sanaa. Sanaa pia ni sehemu kubwa sana ya msaada huu, kwa sababu ni kazi ambayo kila siku nalipwa kila napofanya, tofauti na kuajiriwa au kusubiri mshahara wa kila mwezi. Hususan kwa mwezi mtu unaweza kuwa unalipwa mara mbili kupitia kazi ya sanaa, na nikichanganya na biashara zingine pia inaweza kawa ni sababu ya kufikia hatua hizi. Yeah.
Hatari sana mzee wangu. Naona wasanii wengine wamekuwa wakikusindikiza wewe kwenye mafanikio yako.
Hayo umezungumza wewe, lakini naamini kila mmoja ana mafanikio yake, na sio kila mmoja lazima mafanikio yake yawe ya kuonekana. Mwingine anaweza kawa invisible, mwingine anaweza akaweka kwenye viwanja, mwingine akawekeza kwenye nyumba, mwingine akawekeza kwenye huduma za kijamii. Yeah.
200 na ngapi? Milioni 200 na ngapi au 300? Au zimeshuka siku hizi mpaka 195 hiyo.
Zipo, wanaweza wakaziangalia mtandaoni zinavyouzwa. Wastani wa thamani zinajulikana bei zake. Yeah.
Najua umeshanilipa kodi wiki 3 zilizopita.
Wiki 4.
Oh, sawa, ndio, ni wiki 4.
Sawa, lakini we recall uliwahi kutuahidi kwamba kuna kampuni ya production ya filamu ya kwako ambayo inakuja, ila hadi hivi tunavyozungumza leo hii tunaona kimya kwenye upande huo, ila tunaona tu rafiki unanunua magari, una ball, unakula bata, lakini vipi kwenye upande ule wa kampuni ya production ya filamu ambayo uliahidi kwamba utaifungua hivi karibuni?
Kiukweli kwa wale wanaonijua, mimi nimejiwekeza kwenye elimu. Sijawahi kutangaza rasmi, lakini naweza nikasema ninatangaza leo rasmi. Mimi nimekuwa nikijiwekeza kwenye elimu ni kwa sababu elimu ninayosomea ni ya gharama sana. Mimi nasomea urubani. So far wa ndege.
Rubani wa nini? Hizi Bombardier au?
Bombardier ni aircraft kubwa, ni ya commercial airline, lakini mimi nimekuwa nikijiwekeza kwenye elimu ya urubani kuanzia chini kabisa. Ili uweze kuwa rubani lazima usome level ya kwanza ambayo inaitwa PPL, ni Private Pilot License. Ni leseni ya kwanza ya rubani ambayo inamruhusu rubani arushe ndege lakini pasipo na kuwa na abiria. Kwa hiyo hiyo ndio hatua ya kwanza ambayo mimi nimefikia sasa hivi. Through trials na trainings zipo nikiwa nafanya, lakini huwezi kuona nikipost mtandaoni kwa sababu ya kutokufika pale ninapopataka. Bado na safari ndefu, dua zao wananchi na wanaonikubali. Ipo siku nitakwenda kwenye commercial ambayo ni level ya pili ya urubani ambayo inaitwa CPL, Commercial Pilot License. Yeah. Umeona nikiwa naruka.
Hiyo uko angani hapo mawinguni hapo.
Yeah. Yeah.
Wewe hapo una seti nini?
Hizo ni mitambo ya ndege.
Yaani
Umeona na slide ndege iko juu hapo.
hapo uko na nani hapo?
Niko na captain ambaye sasa anakuwa instructor.
Umesomea wapi?
Nimeanza kusoma urubani toka 2016.
Ngoja kuniambia.
Leo ndo nimeamua kukuambia.
Bwana,
Najua nimekusurprise sana. Hapo umeona ndege inashuka. Kwa hiyo
niko na rubani hapa.
nimeweka kwenye biography, lakini anayejua ndiye anaelewa maana aviator. Yeah. Kwa hiyo mwezi wa huu wa 4 tunaozungumza, tarehe 4 mwezi wa 3 ndo nilikuwa na test ya kufanya ambayo inaitwa PPL check ride. Ni unapokuwa na leseni ambayo umesoma nje, unapokuja Tanzania, mamlaka ya anga Civil Authority ya Tanzania lazima itest ile leseni yako na kubaini kwamba kweli wewe ni rubani. Kwa hiyo ile leseni yako lazima ukaguliwe wewe rubani, utafanya tena mitihani. Kwa hiyo nipo kwenye session ya mitihani ya kuweza kubainishwa kwamba ile leseni kweli ni ya kwangu na nimethibitika. Kwa hiyo ndio ilikuwa ni test yangu. Yeah.
Umeingia kwenye rubani, umetupilia mbali masuala ya production, housing production yako ile.
Unajua housing production vifaa ninavyo na vinaendelea kufanya kazi na tayari nishafanya pilots za series mbalimbali, lakini negotiation power ndo zinakuwaga kidogo kwenye mtihani. Nimefanya series na nimeweza kuwapelekea wadau wakubwa ambao wanaopitisha series, lakini tumekuja kwenye kushindana kwenye terms and conditions. Kuna series ambayo inaitwa Anu, ipo kwenye Instagram, nimeweza kuweka pilots kidogo kuwaonyesha kile ambacho nimekifanya. Ni series kubwa sana ambayo nimeigiza kama mtu mwenye ulemavu wa akili. Ni karakta ngumu ambayo haijazoeleka, lakini tumekuja kufeli pale ambapo kwenye makubaliano kile ambacho nilikuwa nakitaraji hawakufika. Kwa hiyo nikasema niache kwanza, wakihitaji watanitafuta. Kwa hiyo sijaitupilia mbali kwa sababu hata hizi fedha za kusomea urubani zimetokea huku huku kwenye biashara zangu nyingine pamoja na sanaa. Kwa hiyo siwezi kudharau. Yeah.
Huenda tunakukosa sasa mzee wetu, ukaajiriwa na mashirika makubwa ya ndege duniani. Hatutoweza kuona tamthilia kutoka kwako, movie na masuala mengine yanayorandana na sanaa.
In the long run naweza nikasema ndio, kwa sababu safari ya rubani inategemea na mfuko wako. Unaweza ukamaliza elimu ya urubani ndani ya muda mfupi na inategemea na uelewa wako vile vile. Kwa hiyo kutokana na hali yangu ya kiuchumi haikuwa maridhawa, kimefanya mimi nisiweze kuenda kufanya CPL, lakini vile vile mikataba yangu ambayo ipo tayari na DSTV ambayo inaendelea, tamthilia ambayo ipo, siwezi nikaondoka tu nika bridge contract. Kwa hiyo bado ni sehemu ya mfuko wangu wa kujiwekea kama hazina, ili kesho napokwenda kumalizia CPL, hiyo Commercial Pilot License, niweze kujua na ajira ya kudumu na milele, kwa sababu unajua umaarufu ni maisha mafupi sana, tofauti na ukiwa na taaluma. Taaluma huwa haiishi au hauzeeki sana sana, utafikia age fulani tu ya kuretire. Lakini sanaa ni ya kila mtu, leo zamu yako wewe, kesho zamu ya mwenzako. Umaarufu ni kama kiti tu, mtu anapokuwa na cheo, ndani ya muda mfupi au muda mrefu anaweza akashuka. Kwa hiyo nilijiwekeza zaidi katika kazi ambayo ingekuwa ni prominent ya muda mrefu.
Oh, okay. Kwa hivyo tutakuwa na pilot wa kwanza kwenye industry ya filamu. Nice, congratulations. Ila sio mbaya pia tukafahamu stori za chini ya carpet ambazo zinazungumzwa. Huenda yale matatizo yako wewe na Gabo bado hamjatatua, kwa sababu tulitarajia kukuona katika 40 ya mtoto wa Gabo ambayo ilifanyika juzi. Wasanii wengi walikuwepo, wa kiume, wa kike, wa muziki, wa filamu, lakini Rammy Galis hakuwepo.
Mimi hata sijui kama alikuwa na hafla, wewe ndo unaniambia kulikuwa kuna hafla gani?
Jerome, kwenye mitandao kwa wasanii wamekuwepo, Alikiba alikuwepo, Gabo na wasanii wengine wa Bongo Movie. Hakukualika?
Kiukweli mimi nina namba mpya, na hii namba ya simu nayotumia sio kila mtu anayo, bali ninawatafuta wale ambao nawahitaji zaidi.
Kwa hiyo yawezekana hakuweza kunipata kwenye simu kwa muda huu kwa sababu namba yangu hana, au la hajanialika. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida na sijaweka kwenye personal effects. Ni vitu vya kawaida, mtu anaweza wanasema akagafilika na siweze kunialika. Ni vitu vya kawaida. Yeah.
Kwa maana hauko sehemu ya familia yake, maana kila kiposti anasema ndo familia yangu hao. Kwani wewe sio familia yake?
Maybe yes or maybe no. Hiyo inategemea na yeye mwenyewe anavyo respond kwangu. Lakini mimi kila mmoja kwangu mimi ninamkaribisha, hususan mtu ambaye namjua, kwa sababu sisi binadamu tunaishi mara moja tu. Yeah.
Lakini mnabidi mmalize tofauti zenu ili muisaidie Bongo Movie.
Bongo Movie ina shida nyingi, sio tu kwa wasanii wawili watatu. Yenyewe Bongo Movie kama jina lenyewe lina shida. Hatunao watu serious katika tasnia, tunahesabika. Kwa hiyo kuiweka tasnia katika anga ya kidunia inahitaji kweli watu ambao wako competitive na hii sanaa, na sio tu watu ambao wamelevya majina kutokana na sanaa. Yeah.
Lakini tasnia inawatambua nyinyi wawili kama ndo vinara, wewe na Gabo, kwamba ndo ma gentleman wa kuipeleka mbali. Kama mnashindwa kumaliza tofauti zenu, udhani kama tasnia inaweza kazama?
Kiukweli msanii yoyote kazi ndio inamweka juu. Kazi kama hauna, you're nothing katika hii tasnia. Kwa hiyo kama unafanya kazi na inaonekana, ndio inakufanya wewe uishi, na kufanya wewe uonekane, na kufanya wewe usurvive katika industry. Kwa hiyo mimi kinachonifanya ni survive industry kwa sababu 5 days a week naonekana kwenye TV na kila scene nabadilika, naonyesha mifumo tofauti ya waigizaji. Hivyo ndo labda unaweza ukaniweka kwenye chati kuu za waigizaji. Lakini kama mtu huna kazi ambayo inaonekana au inaeleweka, basi we bado haujakaa kwenye peak. Sasa wajaribu kuangalia kile ambacho unajaribu kunifananisha nacho kwanza, kama yes ni kweli tupo kwenye level hiyo ama sivyo. Mimi najitambua mimi kama Rammy, yeah, na sio mwingine. Yeah.
Maneno yako mazito, wenye akili tumeelewa.
Nashukuru sana, mimi ngoja nikawahi kufuturu.
Lazima tujue kutofautisha.
Yeah, kwa sababu naamini ndege inayoruka na watu wawili siku zote huwa inafika mbali. Kwa hiyo tasnia ya Bongo Movie inahitaji ndege mmoja tu ambayo anafika Zanzibar. Kwa hiyo safari ya kwenda Dar na Zanzibar ni fupi sana.
Hatuhitaji marubani wawili.
Hatuhitaji marubani wawili.
Angalieni wewe, msije mkarogana.
Bwana, nakushukuru kwa muda wako. Na mimi uchawi ukinizidi sinaruki, naruka kwenye anga za taaluma tu ambapo hata ukiroga watu tunaruka na ndege tu.
Uchawi upo lakini. Gabo fundi ujue.
Twenzetu kwenye urubani basi.
Eh bwana, chuma kinaondoka. Haya, chuma kinaondoka. We! Chuma kama yani chuma hichi ndo kile kile asee hatari. Hebu fanya, hebu niwashe taa, fanya cha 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 cha. Ah wewe, ah we. He, hatari.